Chini. Wiki hii inatakasa kanisa la mfalme kupitia sifa. Inatakasa kalama za watumishi humu ndani kupitia sifa. Inatakasa kila kitengo kupitia sifa. Iwe ni wanakwaya wanatakaswa, iwe ni walimu hao wanatakaswa, iwe ni nani mwongozi wa kanisa wanatakaswa, manabii wanatakaswa, mitume wanatakaswa, kanisa zima kwa ujumla linatakaswa. Tunaondolewa ukungu na uchafu ndani yetu tunapokuwa tunamsifu Mungu. Hakuna ibada kubwa kama kusifu, ni ibada kubwa sana. Baba Petro amesema uingie kifunguliwa, na kweli unafunguliwa tatizo lako kupitia kuimba. Unashangaa umejibiwa pa. Jamani, unapokea majibu kabisa, unajibiwa. Maana Mungu anakuwa anatazama unaimba kinafiki au unaimba katika roho. Unaimba katika roho au unakuwa na unafiki ndani. Anakukagua kama kwa umeachilia roho yako vyema mbele za Mungu, hata sikugusi. Natukuze mfalme. Maana unakuwa unamfurahisha. Kwanza amani ya mbinguni inaitwa duniani. Nyinyi mliona jana. Mimi sikuwa tamani pae. Sikuwa tamani nifanyaje pale. Miti Mungu anione kama namsifu. Yaani kwa tamani tu nikatike tu Mungu aone namsifu kabisa. Yaani naona si nifanyaje Mungu aone namsifu. Naona kama si, yani naona kama vile hajaniona. Yaani hivyo kwa na raha huku. Baba. Yaani acha tumsho Mungu. Nikashangaa nikaona maji, niliona maji. Niliona maji meupe. Yaani meupe na doa. Meupe. Nikati naimbisha. Naona kina andiko hivi. Umeona? Yakashuka. Yakashuka maji meupe yakashuka yakanifunika kuanzia huku. Iliponifunika tu Kristo akajitambulisha Kristo. Umekuja kwa njia ya maji. Wewe aisee wewe kataroki. Umekuja kwa njia ya maji, maji. Atukuzwe mfalme. Yakanifunika katika roho, katika mwili ningeroana. Yakaja katika roho, yakanifunika meupe, yani hata pamba sio nyeupe. Yale maji. Yaani kunifunika tu hivi tena akajitambulisha Kristo. Naomba niimbe. Nikashangaa tu mama ulimi umeshaenda kwingine, si nini, yani tayari hele hata sasa hivi siwezi. Yaani aisee watumishi wa Mungu. Shangaa imba tu ulimi umeshageuzwa. Unaona na ufahamu kakata tena. Kumsengenya mtu anavaa giza. Umeona? Kupitia kumtukana mtu anavaa giza. Kupitia kile hiki anavaa giza. Kwa Daudi alitakasika kupitia kuimba. Akawa msafi kupitia kuimba. Karama yake ikasuguliwa, ikatenda kwa upya kupitia kuimba. Ainuliwe kwanza jina la Yesu. Akamsogelea Mungu kupitia kumwimbia Mungu. Mungu akawa karibu yake kupitia kumwimbia, akamsogelea Mungu. Akawa na utukufu mwingine. Giza lilokuwa limemfunika utukufu wa giza ulitolewa. Mungu akampandia utukufu mpya. Akawa mpya Daudi mfalme. Akawa mpya. Kwa na wewe unapoimba unakuwa mpya, unatolewa mavazi vazi yote ambayo yameingia ndani ya roho yako. Mungu anakuwa anatoa tu, anatoa tu, na ndio kabineti yote ya mbinguni iko hapa kwa ajili ya kazi hiyo. Sio baba, tunapokuwa tunaimba, unaposikia Daudi alisifu mpaka mavazi yakadondoka. Kwa alibakia uchi. Alisifu sana, alibaki uchi na kengele zake. Yaani basi alikuwa na kengele, na alibaki uchi na kengele. Naye alibaki sasa pale. Naye alibaki, sio watoto walimkimbia. Si ndivyo ilivyoandikwa kwamba Daudi alisifu mpaka akabaki mavazi yake akadondoka. Na watu ndivyo wanaimba, akadondoka, dondoka we, dondoka, dondoka, dondoka. Mpaka wengine anaangusha mpaka kamba, sababu Daudi aliangusha nguo. Waangushe zote tu wao uimbe kwa mujibu wa andiko. So watu ungekimbia, ungechapa, angebaki anaimba peke yake. Atukuzwe mfalme. Mavazi ndio utukufu wa giza. Ni ile utukufu wa kishetani, giza linalomfunika mwanadamu pasipo kujua ndani ya roho yake. Maana Mungu anadili na roho. Unaweza kuwa msafi kama mimi hapa nimevaa nyeupe safi, smart, lakini roho imefunikwa na nini? Na giza. Hasa giza ambalo Mungu alisemea sio la mwili. Au mavazi yanayoongelewa sio haya. Ni mavazi katika ulimwengu wa nini? Wa roho, ambayo mwanadamu anaweza kuyavaa bila kuyajua, kuta kunung'unika, anavaa vazi. Kwanza ni kupata nini? Ufalme. Hakuna hasara kubwa kama kukosa ufalme. Ni hasara kubwa mno. Mbona ukakosa maisha duniani ukaingia mbinguni. Atukuzwe mfalme ZumariDi. Ainuliwe Mungu chini ya jua. Kwa tunapoenda kuimba, naona leo tuko wengi safi sana, mmeenda kuambia wenzenu. Hebu mbarikiwe, pigeni makofi.
Yenu. Haja kuna nini jamani? Haya, mimi nifikiri sifa ya kawaida tu jamani, kumbe mambo makubwa hivi. Wamekuja. Wengine nauli hamna, mmetembea. Si ndio? Mmenyakua wengine waona hapa miguu yenu imepauka. Mmenyakua kuja kwa mguu kutoka majumbani. Ndivyo ilivyo. Mungu anatafutwa, watumishi wa Baba. Mungu anatafutwa kwa nguvu. Usipokuwa na nguvu, ukiwa dhaifu wa imani, hauwezi kumuona Mungu akitenda jambo kwako. Ukiwa na nguvu katika roho, hii ndio nguvu. Mtu anatoa nguvu yako kutembea muda mrefu kuja kanisani, hapo unamtafuta Mungu. Na lazima Mungu akuone jasho lako akutendee, kwa sababu unatembea kwa nguvu kwa ajili ya Mungu. Au unaombaomba konda 200 kusudi Mungu uje kwa Mungu. Lazima Mungu akutendee tu jambo juu yako. Tukuze fa. Yaani muwe na amani, watumishi wa Baba. Amani tawale, ili kusudi Mungu alichokikusudia kwa habari ya sifa hii basi akitimize. Ipo kusudi la kumwimbia Mungu ndani ya wiki nzima, kusitisha semina za mahubiri. Lipo kusudi Mungu amelisimamisha. Yeye ndiye alijua, ila lipo kwa kusudi lake litimie. Atukuzwe Yesu. Pia tunapokuwa tunaimba tunapokea utakaso, watumishi wa Mungu. Tunapokea utakaso, watu wote tunatakaswa, tunatolewa giza, tunatolewa maukungu. Maana mwanadamu ukitakasa saa hizi, kesho ameshakuwa na ukungu, mawazo ya familia, mawazo ya hiki, mawazo ya hiki, ameshakuwa na ukungu, hivyo. Atukuzwe Yesu. Sio kama umekuwa na giza umezima. Unaweza kuwa na giza labda umenungunika tu ndani ya roho yako, umekosa labda kitu fulani ukihitaji kwa muda ule, ukatoa tena manunguniko ndani ya roho yako, unakuwa na giza. Kwa hiyo sifa kama hii pia inafanya tunatakaswa, tunapokea utakaso wa roho, tunatolewa giza na Mungu ndani yetu. Atukuzwe Yesu. Kama tunatolewa giza na Mungu ndani yetu, basi tujitahidi ndani ya roho zetu. Maana giza ndiyo inayokwamisha hata shughuli zenu. Giza, ukiwa na giza tu shughuli yako inakwama. Huwezi shughuli ukiifanya haiwezi kaenda wewe una giza. Lazima giza itolewe ndipo mwanga upatikane. Kwa hiyo kumbe ili giza ndizo kinafunga hata maisha yetu, inafunga hata mambo mengi. Kwa hiyo tunapomwimbia Mungu analitoa, tunafunguka, tunakuwa ufahamu wa mwanadamu. Mwanadamu hawezi chochote. Mwanadamu ni muongo tu, maneno mengi mdomoni, lakini hawezi kumtendea mtu jambo mwanadamu. Atukuzwe Mfalme. Hata kama mtu akutendea jambo kalipenda, akakutendea Mungu ndani ya yule mtu, sio akili yake ya kutendea hilo jambo. Haleluya Mfalme Israeli. Atukuzwe Mfalme. Kwa hiyo tunapoenda kuimba, tutazame yale Mungu ametugusa, tutazame yale Mungu amekutendea. Hata kuijua imani ya Mungu wa kweli umetendewa, maana una uhakika kurithi ufalme. Na kitu kikubwa hapa, kikubwa kabisa ambacho cha kwanza ni kuingia mbinguni. Hebu achia roho yako. Baba Petro ameongea hapa, sifa inafungua. Nakwambia kuna ibada inayotukuzwa mbinguni kama sifa, maana anayesifiwa ni aliyekuumba wewe. Kwa hata kama kuna makano kano yamebakia, Mungu anayafyagia kupitia kuimba. Unapokuwa unaimba katika roho, mbingu iko hapa. Umeona? Watakatifu wako hapa. Kwa hiyo unapoimba katika roho kwa utukufu mkubwa, Mungu anakuja na kukagua na angalia, anatoa madhaifu yako. Anatoa yanakusibu, anatoa matatizo, anatoa magonjwa, anatoa hiki. Atukuzwe Mfalme Israeli. Unajikuta vifungo ulivyokuwa navyo vimeporomoka. Kumbe kwa ajili ya kumwimbia Mungu, kumsifu Mungu uumbaji wake, kumsifu Mungu mambo mengi anakutendea. Ni mengi ambayo hata ya kuhusia anayotutendea Mungu wa Zumaridi. Hatuwezi kuyasimulia tukayamaliza. Niliongea jana. Ndio maana jana watu mliwaka kusema. Ni mengi ambayo anayatenda Mungu ndani ya Zumaridi. Huwezi kusimulia kumaliza. Ni mazito sana. Utayaachia tu wala utakumbuka yote. Yote hutayakumbuka. Hata mimi mwenyewe hapa nikaanza kusimulia, sitasimulia yote. Nitaachia tu robo tatu nasimulia robo. Ni mengi mno tu ambayo Mungu amenitendea hata mimi mwenyewe. Siwezi kuelezea yote. Kwa hiyo yote hayo ambayo Mungu amekutendea, sasa unayacombine ndani ya roho yako sasa. Unayakusanya yote. Unayasogeza mbele yako, unaanza kumsifu Mungu. Maana aliyetenda hayo sio nguvu yako, sio ufahamu wako, sio akili yako, ni Mungu ndani ya Zumaridi amekutendea.
Amen.